Hey guys, welcome back to my YouTube channel. If this is your first time, you are very welcome. And don't forget to subscribe. So, leo nataka niwape breaking news. Kama ulivyoona kichwa cha habari kimesema kuna nyumba za $1. Watu wanasema kwanza hapa nilipo nipo, hii background ni ya nyumba ya apartment zile za $1. Watu wanasema oh, bad neighborhood. Umekuwa hapa, wewe unakaa hapa, alafu unasema hii ni bad neighborhood. Hii neighborhood ni nzuri kama unavyoiona, na nyumba ndo zile pale, zile apartment za $1. Sasa sijaja hapa kuongelea kuhusu apartment za $1 kwa sababu kama unataka ujue information ya zile apartment za $1, nenda kaangalie part 1 na part 2 ndo utazielewa hizi apartment za $1. Ila leo nataka nikuambie kuhusu nyumba za $1. Hey, watu ambao walikuwa wanabisha kuhusu hizi apartment za $1, jamani, kuna nyumba za $1, na naomba tuangalie hii taarifa ya habari, alafu nitakuja kukuambia.
Heather, thanks so much. The city of Newark, New Jersey is selling some small residential properties for as little as $1. The properties have all been seized by the city for non-payment of taxes, bills, or other public debts in order to qualify for the Home Ownership Revitalization Program. Potential buyers are required to have lived in Newark for at least 5 years or be city residents displaced by gentrification. The city is currently putting a list of available properties together. They will be put up for sale once that list is posted online.
Ngoja nikwambie kitu kuhusu hizi nyumba. Hizi nyumba ni nyumba ambazo ziko Newark, New Jersey. Ni nyumba ambazo government iliziseize. Unajua watu ambao wameshindwa kulipia nyumba, kwa hiyo government inazichukua hizo nyumba, so nyumba zikawa nyingi. So here is the catch. The catch is hiyo nyumba kweli inauzwa $1, ila unatakiwa ulipe back end tax. Na back end tax ni ushuru ambao umebaki kwenye zile nyumba, ndo zinaitwa back end tax. Kwa hiyo ukishalipa hizo, unalipa na dola yako moja, unapata nyumba. Nyumba unaweza kufanyia vitu vingi ukinunua, unaweza ukatengeneza alafu ukafanya rental, ukafanya Airbnb, ukatengeneza vizuri ukafanya Airbnb. Kwa hiyo itakuwa nani nzuri kwa biashara. Unaweza ukabahatika ukakuta labda bake ushuru wa hiyo nyumba sio mwingi sana. Ukabahatika ukapata, I don't know, siwezi nikasema ni shilingi ngapi, but inaweza kawa kidogo, afu ukaongeza ile dola moja yako, una finalize final deal, mjipatie nyumba yako. Okay. Kwa hiyo jamani, hapa nilipo najiandaa kwenda kununua hizo apartment, I mean, kununua hizo. Kuna tickets za $1 ambazo nataka nika book ticket yangu ili niende nikanunue hiyo nyumba. Na mimi nilikuwa nakaa huko enzi za Mwalimu. Kwa hiyo nitaenda alafu nitawapa update kama nitafanikiwa kupata hizo nyumba. Jamani, nyumba za $1 zipo, apartment za $1, apartment za $1 nazo zipo. Kwa hiyo mtu asikudanganye. Na facts zote nimeshaweka hapo, muwe mna Google. Muwe mna Google jamani. Until next time, nadhani mmeenjoy hii video. Alafu nitawapa update kuhusu hizo nyumba kama nimebahatika kupata nyumba ya $1. Zipo Marekani. Apartment zipo Texas, nyumba ziko Newark, New Jersey. Thank you and have a great day. Bye.